Habari Tanzania, habari Afrika. Jina langu naitwa Joash Shamba all the way from Golden Age TV, platform pendwa ya vijana ambayo inakuletea mambo makubwa na Golden News kutoka hapa makao makuu jijini Dodoma. Miongoni mwa eneo ambalo tupo excited nalo kwenye Golden Age TV ni eneo la matangazo, ni exposure. Na leo tumekuletea matangazo. Tumeanza na tangazo la JQ Company Limited, kampuni ambayo inafanya vizuri hapa Dodoma. Hawa ni wauzaji wa kompyuta, laptop pamoja na vifaa vyake kutoka hapa jijini Dodoma, lakini pia ni wanahusika na stationery pamoja na office supply all the way from Dodoma. La tutapata wakati wa kumsikiliza Managing Director wa JQ Company Limited akitujuza mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyafahamu kuhusu JQ Company Limited. Twende pamoja. Now, what's up Africa, what's up Tanzania? Majina yangu naitwa Joash Shamba all the way from Golden Age TV. Moja kati ya shauku yangu kubwa imekuwa ni kufanya matangazo ya biashara na brand kubwa, makampuni pamoja na maeneo mbalimbali ya biashara. Na hiki kipengele tumekiita exposure kutoka kwenye Golden Age TV. Na kulingana na kwamba JQ Company Limited ni miongoni mwa kampuni ambayo inaongozwa na vijana hapa jijini Dodoma. Na leo tumepata bahati ya kukutana na Managing Director wa JQ Company Limited. So tutakuwa na wakati mzuri wa kudiscuss kiundani kuhusu JQ Company Limited, lakini pia yeye binafsi atatueleza ni nini hasa wanajihusisha navyo kwenye kampuni yao. Karibu sana brother.
Asante ndugu mwandishi.
Ndio.
Kwa jina anaitwa Makoe John, ila watu wengi wananifahamu kwa jina la Masunga.
Masunga. Wewe ni nani kwenye JQ Company Limited?
Kwenye JQ Company Limited mimi ni directing manager. Ni ya.
Directing manager. Kwenye JQ Company Limited, kwa nini mmeamua kuita JQ na sio vinginevyo?
Aha. Sawa. JQ ili neno ni rahisi sana kukumbukika muda wowote wakati wowote.
Wakati wowote.
Ehe, kwa hiyo tukaamua tuweke JQ Company Limited ili mtu yoyote aweze kuifikiria.
Aweze kuifikiria. Kwenye JQ Company Limited mko wangapi hasa mnaohusika ku manage?
So far mpaka sasa hivi tupo wawili kwenye JQ Company Limited. Niko mimi ambaye ndio managing director, pia nina manager wangu.
Una meneja wako. So kati ya wewe na manager, nani mkubwa hapo?
Manager ni mkubwa.
Manager ni mkubwa.
Manager ni yeye ni mkubwa sababu manager mara zote ndio ana share kubwa.
Ana share kubwa. Brother, nataka tuongelee kidogo issue ya registration. Unajua kuna watu wanatutazama hapa, wengi wao wana idea kubwa za biashara na wana mawazo ya kuja kumiliki kampuni zao. Nataka tuongelee a little bit kuhusiana na ni nini hasa kijana anatakiwa awe navyo kabla hajawaza kusajili kampuni.
Okay. So far mimi ndio mwanzilishi wa hii kampuni, japokuwa kuna watu ambao wananishika mkono baada ya kuona malengo yangu au idea zangu mimi hapo ambazo mimi ninazo, kwa hiyo wananisaidia.
Wanakusaidia.
Ehe, ila tuende kwenye swali lako.
Kufuatana na sababu kwamba vijana wanaotutazama hapa na watu ambao wanatufuatilia, kuna watu ambao wana idea za biashara na vitu ambavyo vipo tayari kwenye mind zao, wanatamani mwisho wa siku viwe kwenye umiliki au wanatamani mwisho wa siku wafungue kampuni zao. Unaweza ukatuweka bayana ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu anatakiwa awe navyo mkononi kabla hajasajili kampuni?
Aha, sawa. Sasa hivi ni vitu vya msingi sana ili mtu yeyote anataka kufanya usajili wa kampuni awe navyo. Kwanza lazima awe na namba ya NIDA. Mbili, lazima awe na watu wasiopungua wawili. Vile vile wote katika watu wawili hao wote lazima wawe na namba za NIDA.
Namba za NIDA.
Ehe, lazima wawe na namba za NIDA. Mtu anaweza kuuliza nini umuhimu wa kusajili kampuni yako BRELA? BRELA inaongeza wigo wa kufanya biashara. BRELA inaipa utu kisheria biashara yako. Vile vile inaweza ikakusaidia kwenye kuchukua kukopa mikopo sehemu mbalimbali, sababu unatambulika na serikali.
Natambulika na serikali.
Hiyo ndio umuhimu wa kusajili biashara yako BRELA.
Na kwenye ishu ya kusajili kampuni una kiwango cha elimu labda kinamata sana wakati wa ku initiate au kuanza kusajili kampuni.
Kikubwa kwenye kuanza biashara ya kampuni sidhani kama elimu inahitajika. Cha msingi ni kuwa na hisa.
Kuwa na hisa.
Hisa.
Mtu awe na pesa tu ambazo zinaweza ku accommodate Ki level ya kampuni anayoitaka. Na kwenye issue ya kampuni
Pia samani, sawa, lazima pia mtu awe na memorandum of association, sheria ya kampuni according to the Act of 2002.
hiyo inamsaidia nini?
Ni namna gani kampuni itakapoendeshwa.
Inakuwa ni mwongozo wa namna ambavyo kampuni itaenda.
Mwongozo.
Asante sana hapo umetusogeza na umetusaidia mahali. JQ Company Limited, wewe kama managing director, kitu kikubwa na shauku ya watu ambao wanatutazama sasa hivi na ambao wameshawahi kuona vitu vya JQ Company Limited huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunataka kujua moja kwa moja nyie ni wauzaji wa nini hasa, au kwa nini sisi tufanye biashara na nyie hapo. Nyie mna nini cha tofauti na kitu gani mnakifanya ambacho kitatusukuma sisi kuwafuata nyie?
Okay, so far mpaka sasa hivi JQ Company Limited inashughulika na masuala ya uuzaji wa stationery, vifaa vya ofisini, mashuleni, jumla na rejareja.
Jumla na rejareja.
Vile vile tunauza na kompyuta, kompyuta mpakato, kompyuta za mezani na vifaa vyake.
Vifaa vyake.
Kwa nini ufanye biashara na sisi? Sisi kwanza, uaminifu ndio kipaumbele chetu. Uaminifu kipaumbele chetu. Cha pili, unaweza ukawa mtu usio na pesa, lakini pesa yako inakuwa nakutunzia, itapokamilika na kupatia mzigo wako ambao wewe umeuchukua.
Bana, niseme tu ukweli, moja miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda kutoka kwa JQ Company Limited. Unajua hizi electronics pamoja na laptops tunanunua sehemu nyingi. Lakini JQ Company, uzuri wa kufanya biashara na JQ Company Limited, hawa watu ukienda na kiasi cha pesa ambacho ni pungufu na bidhaa, una uwezo wa kuiacha na kuwa unaongezea kidogo kidogo mpaka pale utakapokamilisha. JQ Company Limited, ukiachana na uuzaji wa stationery pamoja na off supply, vitu gani vingine ambavyo mna malengo navyo hapo baadaye ya kuja kuvifanyia kazi na biashara?
Aha, katika siku za mbeleni JQ Company Limited ina wigo mpana sana. Tunategemea kuja kuwa na apartment and real estates, kuja kuwa na transportation activities, building and construction materials, kuja kuwa na hotels,
Hotel.
cleaning and fumigation activities. Huduma zipo nyingi. Kila so far mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu tupo na huduma kama mbili ambazo zipo tayari. Tuna magari yetu, tuna malori yetu ambao wana facilitate ujenzi mbalimbali. Vile vile tunapokea oda, mtu akitaka kitu tunamfikishia.
Ujenzi. Kwa hiyo wewe kama managing director, being honest, ili mimi niweze kufungua kampuni, approximately natakiwa niwe na kama shilingi ngapi?
Kama ukipitia sheria za BRELA, kama sijakosea, kuna viwango viko pale. Nadhani kuanzia 95,000 mpaka 200,000 kuna kiasi pale lazima kiwepo. Ni wewe tuna hela yako, ila maximum minimum ni 200,000.
Minimum 200,000.
200,000. Ziko sheria za BRELA pale, ukipitia kwenye ukurasa wao wameandika pale sheria ziko pale.
Hiyo ni gharama ya kusajili kampuni mpaka inakamilika
Yaani kampuni kama kampuni pamoja na hisa zake yote.
yote. Na kiwango cha labda mtaji au hisa unazozungumza kabla sijaenda kusajili kampuni, je, hiyo nayo ina mata wakati wa kusajili?
Kwenye hisa ndizo tunazungumzia hela kama nilivyokuambia. Kama kampuni mpaka ifike kwenye hatua ya usajili lazima kuwe kuna capital iwepo. Kama nilivyokuambia, ukisoma sheria za BRELA kule wameandika vizuri sana kule kwamba minimum shilingi 200,000 unaweza ukafungua kampuni.
Capital yoyote. Minimum shilingi 200,000.
Hizi kutokana na miongozo ya BRELA kama sijakosea, shilingi 200,000.
Minimum.
Yeah.
Kwa hiyo kijana sasa ambaye yuko dilema sasa hivi kuhusiana na idea ambayo anayo na pengine anafanya biashara lakini anaishia kufanya mtandaoni au ana biashara mahali bado hajaridhika nayo, unamshauri nini hasa kwenye eneo la registration? Kwa nini hasa ni muhimu kusajili kampuni kuliko kufanya biashara ki ujanja ujanja?
Aha. Kama nilivyoongea hapo awali nikasema kwamba umuhimu wa BRELA ni nini? BRELA moja, inaipa utu kisheria biashara yako. Moja. Mbili, BRELA inafanya ufanye biashara kwa wigo mpana sana.
Wigo mpana.
Unapofanya biashara mtandaoni ila biashara yako kujisajili inakuwa si sahihi au si vyema kwa wewe muuzaji, sababu ulikuwa una limit katika watu ambao unao kwenye simu yako. Hiyo moja. Tatu, vile vile ulikuwa huna uwezo wa kwenda kuomba mkopo, sababu bila mkopo kidogo ni ngumu kuendelea.
Ngumu kuendelea.
Kwa hiyo unaenda kuchukua mkopo, nani anayekutambua? Ujisajili BRELA, ni ngumu mtu kutambua kama wewe ni mfanya biashara, sababu BRELA haupo. Huo ndio umuhimu wa kufanya registration BRELA.
Umuhimu wa kufanya registration.
Vile vile sio lazima hiyo kampuni, inaweza kuwa ni trade name kawaida, shilingi 20,000 unasajili trade name, Utaenda TRA jiji, namaliza. Rahisi hivyo tu.
Rahisi.
Kwa hiyo tusiogope kufanya kusajili majina BRELA ili tufanye kazi vizuri.
Majina tuyasajili tu kwa gharama kama hiyo uliyoisema. Na mtu mwenye kampuni ili uweze kufanya kazi maybe na serikali, kama naona nimeona pia nyie mnafanya pia off supply, mnakuwa mnasambaza vitu vya stationery maofisini, wizarani na ofisi nyingi tu na taasisi za kiserikali. Ni sifa gani hasa ambayo inahitajika ili mtu kufanya biashara na serikali?
Tunaangalia hapo juu kwamba huko BRELA ndio niko BRELA. Kwa hiyo BRELA wao wanafanya biashara kwa ufanye biashara kwa wigo mpana zaidi. Ndio maana hata serikali inahisi kuamini kwamba wewe ni mfanyabiashara halali na unatambulika na mamlaka ya serikali. Kwa hiyo ni rahisi kufanya nao biashara.
Mamlaka ya serikali.
Huu ndio umuhimu kufanya kusajili jina lako au biashara yako BRELA.
Oh. Kwa hiyo inakuwa hamna ujanja ujanja tena, si tume ya kutolea, mtu anapotea.
Ama nini kwenye biashara lazima uwe mkweli. Kwa mfano, mtu anataka achukue kompyuta yako hii hapo, naambia hii kompyuta ni shilingi 450,000. Wewe unakuwa frank, niambia sawa, mimi nakufikishia, lakini sasa kuna gharama za kutolea.
Za kutolea.
Sababu mimi yangu ni 450, mimi ndo faida yangu 450, lakini na 50 namaanisha. Sasa hiyo shilingi 3,000, 2,000 iko wazi ni ya serikali.
Serikali. Ya, hapo inakuwa inabidi uongezee pia kiasi fulani hivi cha kutolea. Na Mr. Masunga, kumekuwa na tabia fulani hivi. Kwa mfano nyie wauzaji wa kompyuta kumekuwa na peji nyingi sana Instagram za wauzaji wa laptop. Na wote tumeshuhudia kabisa kumekuwa na changamoto ya wizi kule mitandaoni. Hasa sisi tunaopenda kuagiza online. Kuta tunaagiza kompyuta Zanzibar, tunaagiza nje, tunaagiza wapi, kila mahali sasa hivi kumekuwa na mwingiliano huo wa biashara za online. Je, ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuvizingatia kabla haja order laptop online?
Ndugu mwandishi, naomba niweke hili sawa na pia ndugu watazamaji niweke hili sawa hili. Kweli kumekuwa kuna wizi wa mtandaoni, watu wanaibiwa. Lakini naomba tuelewane kitu kimoja. Hizi biashara ni uaminifu.
Uaminifu.
Na isitoshe mimi nimesoma masuala ya kompyuta, mimi ni IT.
Wewe ni IT.
Kwa nafahamu hizi mambo. Kwa hiyo mtu anapokuja kwangu kutaka kompyuta, kwanza namuuliza kompyuta kwa ajili ya kitu gani? Unataka kompyuta iwe na vitu gani? Kama sina, nakwambia sina.
Vitu gani?
Kama sina, nakwambia nipe muda nikutafutie, sababu lazima tufanye biashara kwa uaminifu zaidi. Kwamba uwezo kuniambia kwamba wewe ni graphic designer unataka kompyuta kwa ajili ya ofisi.
Kwa ajili ya ofisi.
Nikwambia bei, mbona bei kubwa? Hamna. I mean, kabla kompyuta haijachukua na kushauri, kwa nini uchukue kompyuta hii na sio hii? Kwa nini hii? Kwa sababu kwa matumizi yako.
Kulingana na matumizi.
Kwamba kwa nini nichukue kompyuta yenye RAM 4 na sio yenye RAM 8? Matumizi yako yakoje? Kwa sababu tunajaribu kupunguza matumizi ya pesa, kwamba money resource hela.
Yakoje?
Kwa mimi kwamba kwanza mteja wangu aniamini, fanyeni biashara. Ndio maana niko Facebook najaribu sana kuteka soko la uuzaji wa kompyuta kwa sababu watu wengi walikuwa wakiibiwa sana. Kwa hiyo ni gap ambalo lipo. Sasa naumia sana kama kijana, mtu kadunduliza vijihela vyake akaibiwa na mtu ambaye hajulikani.
Julikani. Kwa hiyo kwenye issue labda ya kompyuta, kiwango cha chini kabisa kompyuta ya bei ya kwanza kabisa ofisini kwenu mnaanzia shilingi ngapi? Na kompyuta ambayo ni ya gharama kubwa sana ofisini kwenu mnauza shilingi ngapi?
Okay, mimi soko langu kubwa ni Watanzania wote, sibagui mtu. Na kompyuta zangu mimi ni bei nafuu sana. Ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa sababu kompyuta yangu ya bei ya chini kabisa shilingi 300,000.
300,000.
Bei kubwa kabisa ni 1,200,000.
1,200,000.
Ambao ukienda kwingine huwezi kupata kwa bei 1,200,000.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa na discount ya kipekee
Discount maradufu zaidi.
maradufu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo pia mtu anatakiwa kuchukulia kama advantage ya kufanya biashara na ninyi, kwa sababu nyinyi ni wauzaji ambao mnauza kwa bei ya chini tofauti na wauzaji wengine, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa behind that tunatamani pia tujue kwamba JQ Company Limited nyie mmejipangaje hasa kwenye matangazo. Licha ya kwamba Golden Age TV tunaweza kuwa push na kuadvertise ili vijana na watu wengine ambao wana uhitaji na haya mambo waweze kuwafuata kwa upana na kwa undani zaidi. Nyie mmeweka strategies gani za matangazo? Kwa sababu kama tunavyojua siku hizi biashara ni matangazo, mitandao na namna ya kuwafikia watu wengi zaidi.
Huwezi kuwafikia watu wengi ukikwepa matangazo. Nyie mmeweka mbinu gani za kuhakikisha kwamba mnajitangaza?
Sasa so far sema kwamba siku hizi kwenye ulimwengu wa mawasiliano, ulimwengu wa teknolojia na mawasiliano, taarifa zinasambaa. Mimi ninachofanya sawa, niko Instagram huko, unaweza kuingia JQ Company Limited ambayo haina space, ni JQ Company Limited ambayo haina space, ukaingia kule ukatupata. Sasa najaribu kufikaje soko langu. Mimi mara nyingi huko kwanza ninatoa elimu, ninatoa elimu juu ya kompyuta, ninatoa elimu juu ya kompyuta. Umeona? Sasa kwa kuwa nimetoa elimu juu ya kompyuta, kuna mtu huko ambaye atakayeona ataambia na mwenzake. Na mimi nijaribu kumcheki jamaa anaweza kompyuta. Kwa hiyo namba yangu akichukua jamaa yule pale mwingine atanitafuta mimi hapa. Ambie kuna kitu A B C D naweza nikafanyaje? Je, kinaweza kupatikana? Jibu nikamwambia ndio au hapana. Na kama ndio nitakwambia jinsi ya kupata popote pale. Kwa hiyo kwa hii njia kidogo imesaidia kutoa elimu, watu wanajenga uaminifu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Wanajenga uaminifu. Kwa hiyo nilisikia kwenye maelezo yako nyuma ya kamera wakati tupo tunapiga story, ulikuwa unasema wewe pia ni fundi wa kompyuta.
Mimi ni fundi wa kompyuta, mimi ni fundi wa kompyuta. Na
Tuambie kwa nini baadhi ya kompyuta zinakuwa zina joto sana, yani zinakuwa zinachemka sana. Nini sababu ya hiyo?
okay, sawa. Sasa kompyuta kuchemka kuna mambo kadha wa kadha ambayo yapo hapo.
Professional.
Kompyuta kama kompyuta yenyewe jinsi ilivyo iko very limited, very small, ambao ndani mule kuna component ambazo zipo inakaribiana karibiana.
Very small.
Joto la kompyuta lisizidi 100 centigrade.
Joto la kompyuta.
Lisizidi 100.
Tunajuaje sasa hiyo centigrade tunaangalia wapi?
Sawa. Mpaka kompyuta ifike centigrade 100 ni ngumu sana kufika mpaka huko. Kompyuta itajizima. Lakini pia kompyuta mpaka ifike asilimia 90, 90 centigrade ni ngumu sana kufika mpaka hapo, itajizima. Sasa tutajuaje kama kompyuta hii inakuwa inapata moto?
Tajizima.
Kwanza utaona jinsi inavyofanyaje kwa kazi yake, itakuwa ina lag behind. Kuna baadhi ya mambo yatakuwa hayafanyi kama ilivyokusudiwa, ndicho lag behind. Lakini kuna mambo wa kadha wa kadha ambayo yapo kama suluhisho. Tusio tunaweka kompyuta kwenye kitu ambacho ni kigumu, kwenye hard surface. Zipo standing tool, kuna stand ambazo zinasaidia evaporation. Nini meaning say evaporation nini ndio nini inaitwa ventilation, ndio inaingia upepo chini ya kompyuta. Mambo mengi sana, mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana ambayo yanaweza kapelekea kompyuta ikawa inachemka sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu kabla ya kununua wanatakiwa pia waelewe. Na binafsi nimekuwa nikipata maswali mengi sana, hasa wanafunzi ambao wanakuwa wanaenda kuanza mwaka wa kwanza. Miongoni mwa changamoto ambazo wanakuwa wanakutana nazo, wakifika vyuoni wanakuwa wanasikia tu RAM, wanasikia processor, wanasikia kitu fulani, wanasikia tu gharama na wanasikia baadhi ya terminologies zinazohusu kompyuta zikitajwa. Je, wewe kama managing director na muuzaji nguli wa kompyuta na laptops, kompyuta mpakato pamoja na laptops, una washauri nini hasa kwenye eneo la random access memory na eneo la processor kabla hawajanunua kompyuta?
Aha, kwa ujumla hizi kozi zipo tofauti tofauti, kozi zipo nyingi. Kukuta mtu anasoma, tuseme mtu anasoma multimedia, akanunua kompyuta ambayo ina processor 1.5.
1.5.
Baada ya kununua akasema, ah, bwana, kama nimejua mbona kompyuta ifanye kazi kama mimi nilivyokuwa nataka. Ni kwamba mwanafunzi huyu amekosa ujuzi, amekosa utaalamu, amekosa ushauri. Kwa mimi ninajitahidi sana kuangalia soko hili la wanafunzi wa mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza kwenye kutoa elimu. Mimi naamini zaidi kwenye elimu sababu wanasema kwamba knowledge is power, elimu.
Knowledge is power.
Kwa hiyo najaribu kuangalia namna gani swala hili nitaweza kulifanya modulation zake ili kila mwanafunzi wa first year aweze kutambua nini la kufanya. Mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, tupo hapo UDOM tunajaribu kutoa elimu darasa wa madogo wa first year wanaokuja.
First year wanaokuja. Unajua wafanye vitu kwa maarifa, wanunue vitu ambavyo wanaelewa.
Kuna wengi wamekuwa na tabia wanabambikiziwa kompyuta. Kompyuta ndio utakuta imeibiwa huku, imeenda huku, ikashikwa, mambo mengi sana. Yaani kwa hiyo wengi wakuwa wakiwa wanakuwa wanaumizwa na wao uuzaji wa kompyuta.
Mambo mengi sana.
Kwa hiyo najitahidi sana kutafuta fan base ya wanafunzi ili niweze kuwaelimisha, na kama ikiwapendeza wafanye biashara na mimi.
Wafanye biashara na wewe.
Wafanye biashara na JQ Company Limited.
E bana, wewe unayetutazama muda huu, moja kati ya sehemu ambayo hutajutia kufanya biashara na kupata kompyuta ya uhakika pamoja na vifaa vyake Mimi binafsi nakushauri ni JQ Company Limited. Kwanza uzuri wa hawa jamaa ni kwamba wanakuuzia vitu ambavyo wana maarifa navyo, wanavielewa. Lakini uzuri wa pili ambao binafsi nimeupenda kutoka JQ Company Limited, wao ununua bidhaa kwa discount ya tofauti sana na watu wengine. Alafu pia uzuri namba 3 ambao nimegundua kutoka kwao, biashara yao ni halali, wameshakamilisha masuala ya registration, wana kanuni na sheria zote, na wameenda mbali zaidi, wanafanya kazi mpaka na serikali. Watu wengi wakubwa wanawaamini, wameshajipatia bidhaa zao kutoka JQ Company Limited. Kwa hiyo usije ukakosea wewe mwaka wa kwanza ambaye unaenda chuoni, wewe ambaye bado hujamiliki laptop unaogopa gharama, amekwambia kuanzia shilingi 300,000 unaweza ukajipatia kompyuta yako na ukaendelea kuenjoy maisha zaidi. Mr. Masunga, natamani tu finalize, tumalize hapa. Utueleze kwamba kwa watu ambao wako maeneo ya Dodoma mjini na maeneo jirani, JQ Company Limited ofisi zenu ziko located maeneo gani? Zipo maeneo gani ambayo mtu anaweza akafika na kuwapigia simu kwa urahisi?
Aha. Kwa Dodoma tupo barabara ya 10, mtaa wa Uhuru.
Mtaa wa Uhuru.
Mtaa wa Uhuru. Mtaa wa Uhuru, barabara ya 10 Dodoma.
Dodoma. Kwa hiyo mtu akifika pale anaweza akanyanyua simu yake akawapigia, mtamuona pale.
Kwa barabara ya 10 ukinipigia au mtaa wa Uhuru mimi nitakuona. Nitakuona, nitakuelekeza vizuri sana.
Vizuri sana. So mtu pale anawapata kwa mawasiliano gani?
Okay, sawa. Mimi ni mdau wa teknolojia sana. Mimi ukiDM Instagram na kujibu papo kwa papo. Ukinicheck kwenye simu napokea simu yako papo kwa papo. Sio wale watu wafanyabiashara ambao unapigia simu mara pokei, mara inatumika. Mimi nasema sina mteja. Ukipiga tu simu papo kwa papo ninapokea. Utumie ujumbe hapo papo na kujibu.
Unajibu.
Kama una swali unaweza kuniuliza kwa namba zangu za simu au kwenye ukurasa wangu wa Instagram, naingia pale JQ Company Limited ambayo ina space ambayo pia sio herufi kubwa. Unaandika swali lako hapo na kujibu vizuri sana.
Yeah. Tutakupata kwa namba gani za simu? Tutajie watu waweze ku.
Namba yangu ya simu ni 0766 10 58 76.
Ndio. 10 58 76.
Nitarudia 0766 10 58 76.
Ndio. Ndio. 76. Hiyo ni namba uhakika ambayo inapatikana masaa 24 muda wote, saa 8 usiku, saa ngapi, muda wote upo.
Hii namba yangu inapatikana muda wote. Mimi hata kama usiku saa 8 usiku ukanipigia simu tufanye biashara, mimi nakusikiliza, nitakufuata popote pale ulipo, sababu tuna usafiri upo, gari yapo, gari ya kampuni lipo, kwa muda wote. Hata kama uko Mbolo ukanipigia simu unataka kompyuta, mimi nakufikishia.
Bwana, karibu sana. Sisi tumefurahi sana kusikia a little bit kuhusu JQ Company Limited na tutegemee makubwa kutoka kwa fan base na watu ambao walikuwa wanatutazama hapa. Tukutakie siku njema, vijana waendelee kufahamu zaidi. Welcome.
Na kwa kazi iendelee.